Hadithi hii, hadithi namba 40, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na tumesema radhiyallahu anhuma ni wawili, na sababu ni kwamba Abdullah ibn Umar yeye pamoja na babake wote walikuwa ni Waislamu, tofauti na baadhi ya masahaba tukitaja jina zao tunasema radhiyallahu anhu, yani yeye peke yake radhi za Allah ziwe juu yake. Sasa hapa radhiyallahu anhuma lianna huwa wa abuhu, yeye pamoja na babake ni Waislamu. An Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, an Umar. Na tukasema Abdullah ibn Umar ni katika masahabi wa saba ambao wamesimulia hadithi nyingi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna Abdullah wanne wa sahaba ambao ndio top 4 katika masahaba top 7 waliokuwa juu zaidi waliosimulia hadithi zaidi ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Amr ibn al-As. So huyu ni Abdullah ibn Umar ibn Khattab, na kuna Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, kwa sababu yeye pamoja na babake ni Waislamu. Watatu ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa sababu Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib yeye pamoja na babake walikuwa Waislamu. Wanne ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, yeye peke yake kwa sababu babake hakuwa Muislamu. Tayib, wanajulikana kama al-Abadila al-Arba, Abdullah ambao wako wengi. Na anaweza kutueleza top 7 sahabi wa saba ambao wamesimulia hadithi zaidi? Tumewataja Abdullah wanne na kuna msahabi watatu wanne. Nani ndio sahaba aliyesimulia hadithi nyingi zaidi ya hadithi 5000? Naam. No, Abdullah ibn Abbas. So tumesema top 7. Abdullah wanne nimewatajia, wamebakia masahabi watatu ambao wamesimulia hadithi nyingi zaidi. So we have Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhuma. So we have top 7, kuna watatu hatujawataja. Aisha radhiyallahu anha, naam, Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa sababu ni katika mukthirin zaidi. Msiangalie Google bwana. Kuna mmoja sahabi ambaye amesimulia hadithi nyingi, hiyo tushasema Abdullah ibn Abbas,
Jabir,
si Jabir, mukthirina saba.
Abu Musa al-Ash'ari,
La,
Anas bin Malik,
la. Anas pia hutajwa, Anas bin Malik sahih, lakini kuna mwingine tumemtaja, yuanza na Abu fulani, Abu Huraira tushasema,
Umar bin Khattab,
Abu fulani,
Umar bin Khattab,
Umar, nasema Abu fulani, Abdullah ibn Mas'ud shamtaja, Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Abu Sa'id al-Khudri walikuwa wataka kusema. Tayib, haulai al-mukthirin as-sab'a, masahabi wengi saba ambao walisimulia hadithi nyingi katika wanaume ni Anas ibn Malik na Abdul na Aisha na afwan na Abi Sa'id al-Khudri na Abi Huraira na wanasema Abadil al-Arba, Abadil al-Arba, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn As na Abdullah ibn Abbas. Tayib, na tulimwangazia Ibn Umar katika darsa iliyotangulia, darsa kamili tulimzungumzia yeye na kumwangazia. Sasa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min mankibayhi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alinishika kwa mabega yangu mawili. Yani Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitaka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma apate kusikia maneno hayo kwa umakinifu na achukulie kwa uzito. Na hii ndio ilikuwa mtindo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni mwalimu, na mwalimu anapokuwa ni mwenye kumfundisha mwanafunzi wake katika mambo ambayo mwalimu huyazingatia ni kutaka kuhakikisha kwamba mwanafunzi amefahamu maneno anayokusudia na yachukulie yale anayofundishwa kwa uzito.
Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibei. Mankib ni bega, shoulder. Mankibei ni mbili, bimaana ar-Rasul alikuja kwa mbele akaweka mikono yake miwili, mmoja kwa upande kulia, mmoja kwa akamshika hivi. Yani mtu mwanafunzi wako ama mtoto wako ukamshika, anamwambia sikiza mwanangu, na mikono umeweka kwa mabega. Sasa sema attention yangu yote ilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisikie Mtume yoniambia nini. Ar-Rasul akamwambia kun fi dunya, amwambia kuwa katika hii dunia au ishi katika hii dunia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akambainishia, ikiwa utaishi ndani ya hii dunia na wataka uishi katika maisha ya hii dunia na uwe ndani ya hii dunia, basi kuwa moja katika mawili. Kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, moja katika haya mawili. Kun fi dunya kaannaka gharib, gharib bimaana ni mgeni, au abir sabil, abir sabil ni mpita njia. Sasa katika lugha leo tutasema wewe ishi katika dunia kama wewe haumo, kwamba wewe ni mgeni, au you're like a stranger kama alivyosema, ishi kama wewe ni mgeni katika hii dunia. Au abir sabil, uishi kama mpita njia. Maneno haya yamebeba maana mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam atupatia mwongozo, na hii mwongozo si kwake peke yake, ni kwetu pia sisi. Qala kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, imma uwe gharib ama uwe ni abir sabil. Falgharib, gharib ni mtu ambaye ameenda mahali mgeni kisha akatoka. Mathalan, una kazi, una biashara zako, imebidi uende nchi jirani ama nchi nyingine, ukaenda ukafanya mambo yako, bidhaa zako ukanunua, kama ni mali, kama ni China, kama ni Dubai, kama ni Tanzania, kisha ukarudi. Sasa wewe ile muda uko Tanzania ama uko Kenya ama uko Dubai ama uko China, wewe pale ni gharib, ni mgeni. Sijui kama tuelewana. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia msahabi Abdullah ibn Umar, ukiishi kama hii katika hii dunia, usiishi kama ambaye wewe ni mwenyeji. Wewe si mwenyeji tena, hapa si kwako, hapa si kwako. Na gharib leo tuone mtu ana kazi, amesafiri, ameenda kuchukua bidhaa mathalan Dubai, au ameenda China, au ameenda nchi jirani Tanzania. Akienda pale akodishe nyumba, aanze kununua sofa, na yuko pale kwa muda siku tatu siku nne, asema mimi hebu nikomboleeni nyuma. Akienda akikombolewa nyumba, yaanza kununua TV, friji, ambaye wewe umepata mke mwingine nini hapa, mbona watuficha? Sijui kama tuelewana. Sasa lakini mtu akwambia mimi niko hapa siku nne, lakini wacha ninunue vitu. Watu watamuona huyu mtu ni mtu mjinga, sivyo? Na yuachezea pesa. Kwa nini? Kwa sababu huwa gharib fi hadha albalad, yeye ni mgeni katika hii nchi ama hiyo nchi. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amweleza Abdullah ibn Umar, ukiishi hii dunia ishi kana kwamba wewe ni mgeni. Na hadithi hii ulama wasema hadithi hii aslun fi qisar al-amal fi dunya, hadithi hii ndo hadithi ya msingi yenye kumpatia mwongozo mu'min asiwe na matumaini kuishi dunia muda mrefu. Shida yote kutokana na nukta hii, mtu yoishi hapa duniani kana kwamba mtu yokaa hapa duniani kana kwamba yoishi kabisa na hatoki. Sasa hadithi hii inakuwa ni mwongozo kwa kila mu'min akiishi hii dunia ajue kwamba kuna siku atatoka. Sasa lakini mtu akiishi hii dunia akakaa akajiweka na kujenga dunia yake na kusahau akhira yake, itampelekea kupata hasara. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo kwa Ibn Umar, kaannaka gharib, au kama hautakuwa gharib, mgeni, bas abir sabil, we mpita njia. Abir sabil ni mtu mpita njia.
Gharib umepita mahali ukakaa siku mbili siku tatu ukaenda, au wiki. Abir sabil ni mtu ambaye hata hukusimama, umepita tu. Bimaana nitapatia mfano mbili. Mfano wa kwanza, mtu aenda kuchukua bidhaa Dubai mathalan. Mfano wa pili ni mtu amepitia transit airport ya Dubai. Sasa Rasul atoa imma uwe ni mgeni ama uwe ni mahali wapita transit tu, umepita tu haujakaa. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia Abdullah ibn Umar, hii dunia ukiamua kukaa na umeishi hii dunia, basi ukitaka kuishi hii dunia na hii dunia isipate kukudanganya na isikupate kukuhadai, basi wewe ishi dunia ukijua kwamba mimi ni mgeni hapa, mwanzo hapa si kwetu. La pili, au uishi kama mpita njia, mimi ni transit tu, napita njia. Sasa mtu ambaye yuko Dubai mathalan wiki, akaamua kuchukua nyumba, akaamua baada ya kukomboa nyumba, akaamua kununua TV na friji na kila, na yuko pale wiki nzima. Au mtu yapita njia transit akasema, hebu tafutieni, niko hapa for 2 hours, tafutieni nyumba na TV na kitanda na kila kitu. Sasa haingia akili, aonekana mjinga, mwenda wazimu, musrif. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, dunia hii, ewe Abdullah ibn Umar, ikiwa utaishi basi ishi kwa njia ya kujua kwamba wewe ni mgeni hapa, si kwako, una kwenu wewe. La pili, huwezi kuishi hivyo, basi wewe ishi kama mpita njia. Kwa nini Rasul asema hivi? Hii ni mwongozo, mtu asiwe ni mwenye kuona kwamba dunia inadumu. Haidumu hii dunia, haidumu kwako na utapita. Na hii sio Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali hii ilikuwa ni wasia wa mitume wote, kadhalika wafuasi wa mitume wote, masahaba zao, kama vile sahabi Abdullah ibn Umar katika hadithi hii akaongeza maneno yake baada ya kufahamu maneno ya Mtume akasema, idha amsayta fala tantadhir as-sabah, ikifika jioni usingojee asubuhi. Kila unapofika jioni wewe ona kwamba asubuhi mimi labda nitakuwa nimekufa. Wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa, na saizi asubuhi imefika umepambauka, wewe ishi kana kwamba jioni hautafika, like today is your last day. Asema Abdullah ibn Mas'ud, akasema Abdullah ibn Umar, uishi hivi. Kisha akaongeza akasema, wa khudh min sihatika limaradhik, natumia afya yako vizuri kabla hujakuwa mgonjwa. Wa min hayatika limautik, na ishi vizuri na uishi maisha vizuri hapa duniani kabla mauti haijakufikia. Hii ndio mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abdullah ibn Umar pia alifahamu akatoa mwongozo huu wa pili. Sasa mitume wote walikuwa wakitoa mwongozo kuambia watu dunia haitadumu na ishini kana kwamba mwapita, na wafuasi wao pia walikuwa wakisema hivyo, kama vile Abdullah ibn Umar alivyosema maneno haya. Na maneno haya ya mitume waliotangulia na wafuasi wao twaiona katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, anukuu maneno ya wafuasi wa Nabillahi Musa alayhi salam, mu'min ali Fir'aun, qala ya qaum inna hadhihi alhayatu ad-dunya mata' wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Akaambia, enyi watu, maisha haya ya dunia ni machezo na ni mapito, si kwetu hapa. Ama kwetu, wa inna al-akhira, kwetu ni akhira, hiya darul qarar, ndio sehemu ya sisi kukaa, sisi si wenyeji hapa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, mali walidunya, na haja gani na mimi na dunia, tunakutana wapi mimi na hii dunia? Innama mathali wa mathali dunya kamathali rakib qala fi dhilli shajara thumma raha wa taraka. Asema mfano wangu na hii dunia ni mfano wa mtu aliyesafiri na katika hali ya msafara akaona mti akaamua kupumzika masaa machache kupata kivuli, kisha baadaye Ainuke, ajikukute kutoka vumbi, aipande kipandio, aendelee na safari yake. Asema mfano wangu na dunia ni hivyo, mimi na dunia tutaachana, sina tofauti na mtu aliyepita mahali chini ya mti akapumzika akaendelea na safari yake. Na hii ilikuwa wasaya wa mitume wote. Bal Nabillahi Isa alayhi salam alikuwa akiambia masahaba zake, wafuasi wake, uburuha wala ta'muruha, uburuha wala ta'muruha, aambie kuhusiana na dunia, piteni na wala msiwe ni wenye kukaa hapa hivi na kujenga, kukaa hapa na kujenga. Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu alikuwa miongoni mwa sahaba ambaye alichukulia maneno haya kwa mazito kiasi cha kuwa siku moja alipata mgeni. Dakhala rajulun ala Abi Dharr faja'ala yuqallibu basarahu fi baiti, aliingia mtu katika nyumba ya Abdullah ibn, aliingia mtu katika nyumba ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, akawa yuangalia kulia na kushoto. Faqala, akamwambia yule mtu, amwambia Abu Dharr, aina mata'ukum, nyumbani kwako mbona hauna vitu, kuna nini? Akasema Abi Dharr, inna lana baitan nuwajjihu ilayhi. Abi Dharr akasema kuna mahali nyumba tuhamia tumeitanguliza. Akusudia wapi? Janna au akhira, sio? Sasa huyu akafahamu, akamwambia qal innahu la budda min mata'in ma dumta hahuna. Akaambia lakini maadamu uishi kwa hii nyumba lazima uweke vifaa. Qala Abu Dharr akamwambia inna sahiba almanzil la yad'una fihi, akamwambia mwenye hii nyumba hata tukiweka vitu hata tuacha atatutoa bado. Amkusudia naye mfumbo mfumbe mjinga, mwerevu ufanyaje? Uling'ang'amua. Mfumbo mfumbe mjinga, mwerevu uling'ang'amua. Sasa yeye akizungumza kwa mfumbo na yeye amjibu, yuelewa. Na hivi ndio walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Tayeb, kwa nini tuambiwa dunia hii tuishi kama wageni? Kwa sababu Allah alipomuumba baba yetu Adam na mama yetu Hawa, mke wake mama yetu Hawa, alijalia kwamba nyumba yao ni janna. Wakafanya makosa, wakaletwa hii duniani kama kutiwa adabu. This is, dunia is punishment for them. Dunia is punishment for them. Sasa wakaahidiwa kwamba hapa tumewaleta kama kuwatia adabu, na hapa mtarudi, baada hapa mtarudi, lakini vile mtakavyoishi hapa ndo mtaamua nyinyi wenyewe mtaka kwenda wapi kulingana na vitendo vyenu. Qala lamma khuliqa Adam uskina huwa wa zawjuhu aljanna, Allah alipomuumba Nabillahi Adam na mke wake mama yetu Hawa, alijalia makazi yao iwe katika janna. Thumma uhbita minha, kisha wakawa ni wenye kushukishwa waletwe katika hii dunia. Aslan hii dunia ni adhabu, lakini sisi tumeshindwa kufahamu, tumeona kwamba hapa ndio nyumbani. Akaeleza akasema, wawuida arrujuu ilaiha, wakaahidiwa kwamba watarudi katika nyumbani kwao. Bimaana nyumbani ni wapi? Al-akhirah. Falmu'minu abadan yahinnu ila watanihi al-awwal. Kisha asema Ibn Rajab rahimahullah, asema mu'min daiman yatamani nyumbani kwake, na hii kwa kila mtu. Leo umesafiri nje ya nchi, umetoka kwenu, imma kwa sababu ya kwenda kutafuta ilmu ukaenda kwingine, au biashara ukakaa muda mrefu huko, au kwa sababu ya ukosefu wa amani ikabidi utoke. Lakini mtu daima yutamani kwao. Asema Ibn Rajab, kadhalika almu'min, daima yutamani kurudi kwake, na kwake ni wapi? Janna. Billahi alaik, mahali ambapo Allah ametuleta hapa Sisi pamoja na baba yetu na mama yetu Adam na Hawa alayhim assalam, wameletwa hapa kama kutiwa adabu. It's a form of punishment. Sasa shetani ametupambia hii punishment, tumeona ndo nyumba yetu, lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam asema lau mungeona nyumba yenu vile ilivyo na namna Allah alivyoandalia na mazuri, lakini tumesahau. Ndio maana Ali radhiallahu anhu katika maneno yake mashuhuri asema, inna ad-dunya qad irtahalat mudbira wa inna al-akhira qad irtahalat muqbila wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wa la takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amal wala hisab wa ghadan hisabun wala 'amal fa inna al-yawma 'amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala 'amal. Ahibati fillah, Ali radhiallahu anhu pamoja na masahaba walikumbuka na walifahamu na hawakusahau ya kwamba hii dunia si kwetu, hapa si kwetu. Akasema inna dunya qad irtahalat mudbira, kila unapoishi dunia uiwacha nyuma. Wa inna al-akhira qad irtahalat muqbila, na kila unapoishi wakaribia akhira. Walikulli minhuma banun, na katika yote mbili wako na watu wao. Dunia ina watu wake na akhira ina watu wake. Kisha asema kuna watu wameamua dunia ndo kwao, japokuwa si kwao, lakini wao wamechagua wakaamua kwamba sisi dunia ndo yetu. Radhu bilhayati dunya watma'annu biha, wameridhia maisha ya dunia wakapata utulivu ndani ya hii maisha ya dunia. Sasa wao wameamua kwamba sasa sisi kwetu ni dunia. Asema Ibn Umar, asema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, dunia mwaiacha nyuma na akhira ndo mnaelekea. Na hii dunia na akhira zote mbili na watu wake. Kuna watu wameamua kwamba sisi tumetanguliza dunia na kuna watu wameamua sisi tumetanguliza akhira. Baada ya kusema haya na kufafanua kwamba watu wako katika makundi mawili, akatoa mwongozo Ali radhiallahu anhu akasema, fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya, kuweni watu ambao waliochagua akhira wala msiwe katika watu ambao waliochagua dunia. Kwa nini? Asema fa inna al-yawma amalun wala hisab, kwa sababu leo hapa duniani mmeletwa hapa siku ya kuishi, umeletwa hapa kuangalia vitendo vyenu, mufanye mujenge akhira yenu, wala hisabu, wala Mwenyezi Mungu hata kuuliza hapa duniani kwa nini umefanya hivi, kwa nini hujafanya hivi. Ni wewe mwenyewe ujijue, ni wewe mwenyewe ujifahamu, ni wewe mwenyewe ujirekebishe, ni wewe mwenyewe ujiongoze. Usione kwamba hakuna maswali hapa. Naam, Mwenyezi Mungu amejalia hapa, wewe fanya unavyotaka, hakuna hisabu. Asema hii dunia leo, fa inna al-yawma amalun wala hisab, leo ni kutenda wala hakuna kuulizwa maswali, kufanywa hisabu. Wa ghadan, kesho tukienda akhira, hisabu wala amal, kule ni hisabu peke yake, ni maswali, wala hakuna kufanya amal. Hivi ndio alivyotoa mwongozo Ali radhiallahu anhu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib, wewe ishi dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Na sababu ya sisi kwamba ni wageni ni kwamba kwetu aslan ni janna, tumeletwa hapa tuje tufanye amal, lakini hapa si kwetu, sisi ni wageni. Tayib, na masahaba na wanafunzi wa masahaba na salafu salih walikuwa wamelifahamu hili kwa kina na kwa undani. Mtu kufahamu kwamba kwetu ni akhira, hii dunia tutaacha. Mtu kufahamu kwamba kuna hisabu, mtu kufahamu kwamba kuna kaburi, mtu kufahamu kwamba kuna maswali, mtu kufahamu kwamba kuna janna, mtu kufahamu kwamba kuna nar, inakuwa sababu ya kuongozwa katika kheri. Lakini pindi mtu anaposahau kwamba hapa si kwake, akaamua kwamba hapa ndo kwake, basi hapo panapokuwa na shida.
Na wacha niwape siri, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotumwa kwa masahaba katika mji mtukufu wa Makka, aliwapata katika hali nzito sana, hali ambayo hairidhishi. Aliwapata ikiwa wanaabudu masanamu, akawapata wakiwa wanywa pombe, akawapata ikiwa wadhulumiana, akawapata ikiwa waibiana, akawapata ikiwa wauana, akawapata ikiwa wakizini. Ushawahi kujiuliza hawa watu ilikuwaje wakabadilika? Habiba, ask yourself, ni kitu gani ambayo ilibadilisha nyoyo zao? Jawabu tuko nayo, jawabu tuko nayo. Aisha radhiallahu anha asema tulikuwa katika hali nzito, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa kwetu tulikuwa katika hali ambayo hairidhishi, na Mwenyezi Mungu aya za kwanza alizoshukisha ni kuzungumzia juu ya kwamba aabudiwe yeye peke yake, lakini hizi makosa makosa Mwenyezi Mungu hakugusia. Msizini, msinywe pombe, msiue, yani haya Mwenyezi Mungu hata hakugusa. Mwanzo pombe ilikatazwa wapi? Baada ya miaka 15 Rasul kufanya da'wa ndo pombe ikasimamishwa. Asema Aisha radhiallahu anha, lau aya za kwanza ya Qur'an ingeshuka musizini, tungesema wallahi hatuachi kuzini sisi. Lau aya ya kwanza ingeshuka katika Qur'ani musinywe pombe, tungesema wallahi la natruku sharbul khamr, wallahi hatutaacha kunywa pombe. Lakini asema Aisha radhiallahu anha, aya za kwanza zilizoshuka suwarul mufassal allati fiha dhikru aljannati wan nar. Asema aya za kwanza zilizoshuka ni aya katika sura mufassal. Sura mufassal ni kuanzia suratu Qaf mpaka Birabbin Nas, hizi juzu tano za mwisho. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiallahu anha asema ziliposhuka hizi sura ilikuwa inaangazia juu ya akhira tu, juu ya janna, juu ya nar, juu ya hivi, juu ya vile. Pindi imani yetu juu ya akhira ilipojengeka, tukajua kwamba dunia hii kumbe twaacha, tuelekea kwingine pazuri zaidi, na tukajua kwamba tusipofanya vizuri tuelekea mahali pabaya zaidi. Baada ya imani yetu juu ya akhira kujengwa, ndipo Mwenyezi Mungu akashukisha aya juu ya kuacha pombe na watu waliacha moja kwa moja. Lakini ikashuka aya juu ya kuacha kuzini, tukaacha kuzini moja kwa moja. Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake hakuanza na hiyo, alianza kujenga imani yetu kwa akhira. So mtu yoyote ambaye yataka kubadilisha maisha yake, aishi kama walivyoishi masahaba, awe na imani kama wao, awe karibu na Allah, ajenge imani yake juu ya akhira. Sikiza darsa, sikiza muhadhara inayoangazia juu ya kaburi, ufahamu ni nini ya kusubiri kule ndani. Jenga imani yako kuhusiana na kiyama, kuhusiana na janna, kuhusiana na nar. Angazia hayo yote, hapo ndo maisha yako yatabadilika. Na siku akhira ikiingia katika moyo wako, basi dunia haitakughuri, hautaiba cha mtu, hautashika mwanamke wa mtu, wala hautazini na mtu, pombe hautakula, hautakunywa, haramu hautakula. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa abnaul akhira, watoto wa akhira, wala si watoto wa dunia. Sijui kama tuelewana. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia, kun fi dunya kaannaka gharib. Ata as-Salami asema alikuwa akiomba dua yake akisema, Allahumma arham fi dunya ghurbati warham fi alqabri wahshati Warham mawqifi ghadan baina yadayk, akisema ya Allah, naomba unihurumie mimi hii dunia na mimi ni mgeni, usimame na mimi hapa, si kwangu, mimi ni mgeni, naomba unihurumie na unihurumie kaburini nitakapokuwa peke yangu, na unihurumie kesho siku nitakaposimama mbele yako. Yahya ibn Muadh radhiallahu anhu azungumza juu ya hii dunia, ikiwa hautaishi kama mgeni, aeleze asema, ad-dunya khamru shaitan man sakara minha lam yafiq illa fi askari al-mauta nadiman ma'a al-khasirin. Asema Yahya ibn Muadh rahimahullah, mmoja katika salafu salih, ad-dunya khamru shaitan, dunia hii ndio pombe ya shaitani, na mtu anayekunywa pombe ufanyaje? Hulewa. Ad-dunya khamru shaitan man sakara minha, na yeyote ambaye atakapata ulevi huu na akalewa na hii dunia ambayo ndio pombe ya shaitani, lam yafiq, hatakuwa ni mwenye kuzinduka, illa fi askari almauta, hatazinduka mpaka siku mauti itakapomfikia. Na mauti akikutana na malakal maut, hapo ndio yajua, kumbe si mtu anapokunywa pombe hukosa ufahamu, kisha baada ya muda, baada ya hangover hupata ufahamu, sio? Akawa na hangover. Sasa watu ambao wamelewa na dunia, hangover yao hawanyuki, hupata ufahamu, akili ikarudi, malakal maut anapokuja, hapo ndo zinduka, do, kumbe sisi watotoka hapa, ilikuwa natoka hapa. Yani ajib maneno yake, man sakara minha lam yafiq illa fi askari almaut nadiman ma'a alkhasirin. Na mtu akilewa na dunia na pombe ya dunia, na hii ndio pombe shetani hutumia, basi hatazinduka kutoka usingizi ama kutoka ulevi mpaka siku mauti itakapomfikia, na mauti ikimfikia basi hapo ni majuto. Kwa hivyo jumla ya kwanza, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi duniani kana kwamba wewe ni gharib, wewe ni mgeni, stranger. Au abiri sabil, au mpita njia. Mpita njia ni mtu yapita tu, mtu yapita hakai. Gharib ni mgeni, yakaa siku mbili siku tatu kisha yuenda. Abiri sabil ni mtu mpita njia, mathalan ni kama vile mtu amechukua basi kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Kuna mahali tunasimama, sio katikati, kwaitwa Mtito Andei, twakunywa chai ama twakunywa maji ama twatawadha, twaswali dhuhur, asr, au twenda msalani tukakidhi haja. Sasa ile ndio hujua abiri sabil, wewe wapita njia, you are not staying. Kitu wafanya dakika mbili tatu na wapita. Hiyo ndio best description naweza kupatia abiri sabil, vile tunavyofanya tunapopita Mtito Andei. Qala alhalatu thaniya an yunzila almu'minu nafsahu fi dunya kaannahu musafir ghairu muqimu albatta. Yani hali ya pili ni mu'min aione hii dunia si ati kwamba yukaa siku mbili siku tatu, bali hakai kabisa, yeye yopita njia. Ayuha almu'min, asema Ibn Hajar, asema Ibn Rajab rahimahullah, walhalu thani an yunzila almu'minu nafsahu fi dunya kaannahu musafirun ghayru muqimun albatta wa innama huwa sairun fi qit'i manazil as-safar hatta yantahi bihi as-safaru ila akhirih wa huwa al-maut. Ni mtu kuishi hii dunia ajua mimi napita tu, mimi napita. Billahi alayka, mtu ambaye ana dunia yopita tu, yeye hata hakai hata 1 hour, hakai chini. Akiishi with this mentality, mtu huyu yajiandaa kwa mauti na yajiandaa kwa akhira. Na mtu anayejiandaa kwa mauti na anayejiandaa kwa akhira, usiulize juu yake, hamu yake ni akhira. Na ni vizuri tukumbushane kwamba twapita hii dunia, haijadumu kwa mtu yoyote. Ingekuwa dunia hii yadumu kwa wanaopendwa, basi hakuna anayependwa kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na yeye dunia hii hakuachiwa, yeye pia aliambiwa kaa na utoke. Na ni vizuri tukumbushane, wadogo kwa wakubwa. Sikizeni maneno ya Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah. Al-Fudail ibn Iyad alimuona mtu mmoja, mtu mzima, na huenda labda hakupenda tabia zake na mwenendo wake. Kaambia, wewe ni mtu una umri na waishi hapa kwa muda, na umeishi duniani kwa muda, na waishi kana kwamba bado una muda, au waishi hapa duniani kana kwamba wakaa muda mrefu, ama hapa ndo kwako. Akamuuliza, qala Fudail ibn Iyad lirajul, akamwambia au kumuuliza, kam anta alaik, una umri miaka mingapi wewe? Qala 60 sana, kaambia mimi nina umri miaka 60. Qala fa anta mundhu 60 sana tasiru ila rabbika yushiku an tablugh. Kaambia miaka 60 uko uelekea akhira kwenda kukutana na Allah, na sasa imebakia muda mchache, anytime waweza kukutana na Allah. Kwa nini? Kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam amebainisha umma watakaokufa baina 60 na 70, ni wachache wanaopita 70. Sasa mtu alipoambiwa hivyo akashtuka, ambia 60 years, ambia wewe toka mdogo uelekea akhira na muelekea Mwenyezi Mungu, na ibakia kidogo tu, anytime saizi waweza kufika akhira. Qala faqala ar-rajul, akashtuka yule mtu, ni kama ambaye alizinduka, akaambia wewe sasa hii anytime waweza kuanguka. Akashtuka, faqala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Faqala Fudail ibn Iyad, Fudail ibn Iyad akamuuliza, atarifu tafsira, wajua tafsiri au wajua maana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Najua nimekushtua, lakini na ukasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lakini wajua maana matamshi haya? Taqul ana lillahi abdun wa ilayhi raji', maana yake ni kwamba mimi ni mja wa Allah. Inna lillahi, sisi tunamilikiwa na Allah, we are owned by Allah. You are not a free person, eh? Wewe ni milki ya Mwenyezi Mungu, sio? Leo tuseme nina simu hii, simu ni milki yangu, sio? Ni milki yangu, mimi ndo naimiliki, sio? Mimi namilikiwa na Allah. Maana inna lillahi, we belong to Allah, you are owned by Allah. Na baada ya kumilikiwa, usione kwamba umewachwa, na itafika siku utarudi kwa yule ambaye anayekumiliki. Ndio maana katika majina ya Mwenyezi Mungu Al-Malik, mfalme mwenye kumiliki, he owns. Allah owns you. Na wewe pia hebu kumilikiwa na Mwenyezi Mungu utarudi kwake. Sasa Rasul asema Al-Fudail ibn Iyad, inna lillahi abdun wa ilayhi raji', ambaye wewe ni mja wa Allah na utarudi kwake. Faman alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji' falyalam annahu mawquf. Ikiwa wajua ya kwamba wewe ni mja wa Allah na utarudi kwake, basi hili pia ulijue, wewe pia utasimamishwa mbele ya Allah, annahu mawquf. Waman alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul. Na ukijua ya kwamba warudi wewe ni mja wa Allah na utarudi kwa Allah na utasimamishwa mbele yake, basi ujue kwamba ukisimamishwa utaletwa pale kucheza na kucheka, utasimamishwa mbele yake kuulizwa maswali. Falyalam annahu mas'ul. Waman alima annahu mas'ul falyu'id lis-su'ali jawaba. Na ikiwa unajua kwamba utaulizwa, basi wewe andaa jawabu kuhusiana na maswali utakayoulizwa, prepare answers. Kwa hivyo angalia stages. Number one, wewe wamilikiwa na Mwenyezi Mungu. Number two, maadamu Mwenyezi Mungu yakumiliki utarudi kwake. Number three, maadamu utarudi kwake, basi ujue kwamba utasimamishwa mbele yake. Number four, maadamu utasimamishwa mbele yake, ujue kwamba utaulizwa maswali. Number five, maadamu utaulizwa maswali, ujue kwamba lazima uandae jawabu.
Sasa Fudail ibn Iyad alipomwambia huyu mzee miaka 60, mambo haya ni kama yuwasikia mara ya kwanza, na ameishi miaka 60 muda mrefu, ameishi kana kwamba hatarudi kwa Mwenyezi Mungu, ameishi kana kwamba hatasimamishwa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ameishi kana kwamba hataulizwa maswali, ameishi kana kwamba haya maswali na akiulizwa maswali kile wakisimama mbele ya Mwenyezi Mungu hana jawabu nzuri ya kumpatia Mwenyezi Mungu. Ikamshtua sana huyu mwanamume. Faqala ar-rajul fama al-hila, mimi nafika miaka 60 na nimeishi duniani kana kwamba naishi hapa na sitoki, na mengi nimeyafanya, na maswali nitaulizwa madamu umenikumbusha, na maswali haya nikiulizwa sina jawabu nzuri ya kumpatia Allah. Madamu nimefika miaka 60 na nimekaribia akhira na sina jawabu nzuri, hebu niambie nifanye nini, na muda wangu ni mchache. Akamwambia Fudhail ibn Iyad, yasir, kitu kidogo hii, simple. Akala mahi, nifanye nini? Ambia kitu kidogo ukifanya basi. Akaambia nifanye nini? Qala al-Fudhail ibn Iyad, tuhsin fima baqi yughfaru laka ma madha fa innaka in asa'ta fima baqi ukhidhat au ukhidhta bima madha wa bima baqi. Aambia very simple, hii muda mchache uliobakia kwenda akhira, jirekebishe, ishi vizuri, na yale uliyofanya miaka 60 ya nyuma Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini huu muda mchache uliobakia zaidi ya miaka 60, if you mess up, ujue ya kwamba utaulizwa, na yale kabla ya miaka 60 uliyofanya ya nyuma pia utaulizwa. Kwa hivyo chaguo ni lako, change from now, kuanzia sasa. Kwa hivyo hii ikawa ni nini? Ni mwongozo. Na Ibn Umar radhiallahu anhu akatoa wasia, akawa ni mwenye kuongeza baada ya maneno ya Mtume, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil au abiru sabil. Ibn Umar akawa yaongeza akisema, idha amsayta fala tantadhir almasa, idha amsayta fala tantadhir as-sabah, wa idha asbahta fala tantadhir almasa, wa khudh min sihatika limaradhik wa min hayatika limautik. Ibn Umar baada ya kunukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanafunzi wake, alikuwa akiwaambia, ikifika asubuhi hata msifikiri kama mtawahi jioni, weishi kana kwamba jioni haitafika, na jioni ikifika weishi kana kwamba asubuhi hautawahi, mauti itakufikia. The moment ukiishi hivyo duniani, basi itakusukuma kufanya khair. Ibn Umar katika haya maneno yake yahimiza kwamba dunia tusiwe ni wenye kuona kwamba twadumu, bali uone kana kwamba dunia anytime waweza kutoka. Madamu mwongozo ndo huo. Alikuwa baadhi salaf walikuwa inapofika jioni hawatarajii kufika asubuhi, walikuwa wakisema ma nimtu nauman qat fahaddathtu nafsi anni astayqidhu minhu. Asema mmoja katika salaf, sijawahi kulala usiku nikafikiria kwamba nitawahi asubuhi. Never. Kila nikilala mimi najua asubuhi mimi sitafika, ikifika asubuhi mimi ni maiti. Alichukua maneno ya Ibn Umar vile vile. Muhammad ibn Wasi asema, atoa wasia asema, idha arada an yanam qala li ahli, na alikuwa akitoa mwongozo na wasia kwa familia yake, amwambia mke wake pindi anapolala, akishatawala ashaswali, shaingia kitandani na mke wake, akimwambia mke wake, astaudiukum Allah fala'allaha an takuna maniyati allati la aqumu minha fakana hadha dabu idha arada an-nawm. Amwambia mke wake, tusameheane na nawachie Mwenyezi Mungu awalinde, hivi mimi nalala labda sitaamka. Na wangapi walilala hawakuamka? Wengi. Sasa yeye akawa ikasema hii ndio ilikuwa ada yake, akamwambia mke wake, mimi nawaachia Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi, Labda mimi hivi nalala sitaamka kutoka usingizi, ndio nimeenda kabisa. Na Bakr al-Muzani alikuwa akichukulia uzito mambo ya wasia, akisema kwa nini nyinyi mwaishi kana kwamba mwafikiri mtaishi siku nyingi? Kama kuna deni wadaiwa andika, kama kuna wasia andika, kwa sababu hujui asubuhi kama utafika salama. Qala in istataa ahadukum, asema Bakr al-Muzani, in istataa ahadukum an la yabita illa wa ahduhu inda ra'si maktub falyaf'al, ikiwa mmoja wenu aweza kuandika wasia wake, kama ni deni, kama ni wasia, andike, aweke karibu na kichwa chake. Falyaf'al, na afanye hivyo. Kwa nini? Fa innahu la yadri la'allahu an yabita fi ahli dunya wa yusbihu fi ahli al-akhirah. Asema hujui, labda huyu mtu atakuwa ni usiku nzima atakuwa ni mtu wa dunia, lakini ikifika asubuhi labda atakuwa ni mtu ashavuka, ashapelekwa akhira. Nafikiri imefahamika. Kisha akasema wa khudh min sihatika lisiqamik wa min hayatika limautik, yani bimaana itumie vizuri afya yako kabla maradhi haijakufikia, bali itumie maisha yako vizuri kabla mauti haijakufikia. Utaona ametaja hizi neema mbili: muda, maisha, wakati na pia afya. Kwa nini ametaja hizi mbili katika neema ambazo lazima tuzichukulie kwa uzito na tutumie? Kwa sababu asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas fi Sahih al-Bukhari, Ar-Rasul asema alayhi salatu wassalam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Ar-Rasul asema neema mbili watu huwa hawatilii maanani. Neema mbili watu huwa hawaoni mpaka siku akikosa. Neema gani? Qala as-sihha, afya, mtu kuwa na afya, kuwa na siha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu ajua thamani ya afya mpaka mtu awe mgonjwa. Ni neema ambayo watu hawajui. Ar-Rasul asema na neema hii watu wengi hawafahamu. Na kweli sote hapa tumekaa tuna neema ya afya. Tungekuwa tuko juu ya kitanda saa hizi tungeweza kuja? Watu wanapokuwa wagonjwa ndio hukumbuka kwamba kumbe ni afya hii na ni neema. Na hii neema ya afya hakuna anayejua isipokuwa mtu aliyekuwa mgonjwa. Ndipo akasema mmoja, asema neema ya afya ni kofia cha ufalme kilioko juu ya watu waliokuwa na afya na hawajui taji na kofia cha ufalme na taji waliovishwa, hafahamu yule aliyevaa isipokuwa mtu mgonjwa anapomuona aliyekuwa na afya. Leo ukienda hospitali mtu ashindwa kula, mtu anatiliwa pipe, na wewe kuja umsalimia vipi, Allah kwa afya. Sasa wewe kuja una afya, hujui hii neema, lakini yule uliyemfanyia ziara ndio yojua wewe uko katika neema gani. Akawa ni mwenye kusema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu hawatilii maanani, as-siha, ya pili al-faragh, wakati. Wakati yani siku mauti ikikufikia ndo utajua muhimu wa wakati. Ndio maana katika hadith mashruf Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam abainisha ya kwamba mtu siku atakapokufa atakuwa ni mwenye kujuta. Je, wajua ya kwamba mtu wa peponi pia yuajuta? Mtu anaenda janna pia yuajuta anapotoka duniani. Kivipi? Kwa sababu hakutumia wakati wake vizuri, kama kuna kheri ilimpita. Asema Abu Hurairah radhiallahu anhu, ma min mayitin yamut illa nadim, hakuna mtu anayekufa illa yuajuta. Qalu wama nadamatu, wakaulizana majuto yake ni nini? Qala, akasema in kana muhsinan, Ikiwa alikuwa ni mtu mzuri, nadim, yajuta alla yakuna zdada, kwamba hakuongeza ile khairi alikuwa akifanya. Akiwa ni mtu mzuri, hakuwa na ile khairi ambayo hakuzidisha, hakuongeza, yamkera, yamsumbua. Kisha sema wa in kana musian nadim an la yakuna sta'ad au sta'tab, na ikiwa ni mtu mwovu yajuta kwamba hakujirekebisha na kuomba msamaha. Kwa hivyo majuto yapo kwa watu wa peponi na yako katika watu wa motoni. Watu wa motoni wajuta kwamba hawakutubia, hawakujirekebisha, na watu wa peponi, mtu anapokuwa yuafa akabashiriwa yuingia janna, pia yuajuta, kwa nini sikuzidisha? Kwa nini ile raka mbili ya sunna, kwa nini sikuswali? Ile juzuu yangu nilikuwa nataka kusoma, kwa nini sikusoma? Kwa nini? Yani yuajuta ile khairi, kwa nini sikufanya? Kwa nini sikuzidisha ile khairi? Ile sadaka niliona uvivu, kwa nini sikutoa? You regret. Hasa kila anayekufa yajuta, akiwa ni mwema yajuta, kwa nini sikuongeza hii khairi zaidi, na akiwa mwovu yajuta, kwa nini sikujirekebisha na kuomba msamaha. Ayuha almu'min, tufahamu ya kwamba sisi kuambiwa kwamba tutumie afya yetu vizuri na wakati wetu na maisha yetu vizuri ni mambo ambayo yamehimizwa katika sunna. Kuna ahadithi nyingi zinazotutarabahisha tutumie wakati wetu na fursa tuliyopewa vizuri. Katika fursa ambazo tumepewa ni fursa tano. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ightanimu khamsa qabla khams, kuna khairi tano mko nayo na hizi khairi tano itumieni kabla siku haijaponyoka. Qala shababaka qabla haramik, tumia ubarobaro wenu vizuri kabla hujazeeka. Wasihataka qabla saqamik, na utumie afya yako kabla hujakuwa mgonjwa. Wa ghinaka qabla faqrik, natumia mali yako na utajiri wako kabla hujakuwa fakiri. Wa firaghaka qabla shughlik, natumia wakati wako vizuri kabla hujashughulishwa. Wa hayataka qabla mautik, na maisha yako tumia vizuri kabla hujafa. Firaghak hii, mimi wakati kabla sijakuwa imamu wa jamia nilikuwa na wakati mwingi, lakini toka niwe imamu wa jamia hakuna kitu nachukia kama mtu kunipotezea wakati wangu, because you become very busy na majukumu ni mengi, kiasi cha kuwa mtu akiwa na shida, akiwa yataka jambo na naweza kumfanyia, afadhali aniambie kwa dakika 2 kuliko kuchukua dakika 10 kuniambia, sio? Kwa sababu hakuna wakati. Hii neema ya faragha, mi leo najua neema ya faragha, najua kwa sababu leo mimi nimeshughulishwa. Na mtu mgonjwa leo yajua neema ya afya, sio? Na mtu fakiri aliyekuwa na mali aliyefilisika yajua neema ya mali. Na mtu ambaye aliyezeeka yajua neema ya nguvu ya kwa barabara. Sema mimi nilipokuwa kijana nilikuwa nikifanya hivi, lakini leo uzee umeingia. Wangapi wasema hivi? Na hakuna mtu ajua neema ya kuishi dunia na kutumia wakati vizuri isipokuwa mtu aliyekuwa kaburini. Aliyekuwa ndani ya kaburi ndio yafahamu neema ya wakati. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa yatuambia tukithirisha kufanya khairi, badiru bil a'mal, fanyeni upesi muweze kupatiliza kabla baadhi ya mambo haijawapata. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametanabaisha kuna badiru bil a'mal sita, kuna hadithi nyingine badiru bil a'mal saba. Yote kuna mambo ambayo yanaifikia watu kwa jumla na kuna mambo yanakufikia wewe. Wewe mathalan afya, maradhi, utu uzima, wewe kuzeeka, kuwa fakiri, kushughulishwa, kufa. Haya yote ni mambo ambayo yanakupata, yanampata kila mmoja. Kisha kuna mambo ambayo yanayopata kwa jumla.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuonya sema, fanyeni khairi kabla hajaibuka Masihi Dajjal, kwa sababu siku akija huyo Masihi Dajjal mtapata taabu. Fanyeni khairi kabla jua haijatoka kutoka magharibi kushuka mashariki. Sasa hivi jua tunaona jua yachomoka sasa hivi baada salati al-fajr tumekaa msikitini, tuomba Allah tutakabalie. Yatoka sasa hivi jua yachomoka kuanzia mashariki east yaenda west. Ar-Rasul asema fanyeni bidii, itafika siku jua itatoka magharibi ishuke mashariki. Na Allah asema fanyeni khairi kabla haijafika siku hiyo, kwa sababu siku ikifika siku hiyo mtapata tabu. Allah asema yawma yati ba'dhu ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabli au kasabat fi imaniha khayra. Ar-Rasul, Mwenyezi Mungu asema siku zitakuja baadhi ya alama za kiyama, na ikiwa hujatumia wakati wako vizuri kabla hiyo alama kuibuka na hujajenga imani yako, basi alama hiyo ikipatikana imani yako haitakufaa. Alama hiyo ikipatikana imani yako haitakufaa. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la taqumu saa hatta tatlu'a ash-shamsa min maghribiha, Kiyama haitasimama mpaka siku jua itatoka kutoka magharibi kuja mpaka mashariki. Fa idha tala'at, na siku ikifanyika hivyo ikatoka kutoka magharibi, waraaha nnas, na watu wote wakiona watajua ukubwa wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Amanu ajma'in, hata wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu wasema sisi leo tumeamini, tumeamini. Lakini ar-Rasul asema fadhalika hinu la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Kama mtu hakuamini kabla siku hiyo, jua kutoka magharibi mpaka mashariki, hakumwamini Mwenyezi Mungu wala hakufanya khairi, siku jua ikitoka kutoka magharibi asema leo mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu nitafanya khairi, siku hiyo haitakubaliwa wala haitamfaa. Ndio maana Rasul asema fanyeni khairi. Kuna mambo ambayo yatapata binafsi na kuna mambo ambayo yatampata jumla kila mtu, na haya mambo ya jumla ni kama jua kutoka magharibi. Tayib, kwa yule mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kuishi hii dunia akasahau kwamba yuenda akhira, akawa ameamua kwamba hapa ndo makazi yake, hakutaka kuishi kama mgeni katika hii dunia, wala hakutaka kuishi kama mpita njia. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza hali yake. Mwenyezi Mungu asema, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina as-sakhirin au taqula law anna Allaha hadani lakuntu min al-muttaqin au taqula hina tara al-'adhab law anna li karra fa akuna min al-muhsinin. Allah asema waanibu ila rabbikum, mrudieni Mola wenu, wa aslimu lah, na mujisalimishe, musubmit, mujisalimishe kwake. Min qabl, kabla haijawafikia nini? Min qabla an yatiyakum al'adhab, kabla haijawafikia adhabu. Thumma la tunsarun, kisha baada hapo adhabu ya Mwenyezi Mungu ikifika hamna wa kuwanusuru. Wattabi'u, Mwenyezi Mungu asema kando na kunirudia, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, na mufuate hii niliyowashukishia. Na Mwenyezi Mungu ametushukishia nini? Qur'an. Hii niliyowashukishia fuateni. Min qabl, kabla an yatiyakum al'adhabu baghta, kabla haijawaingia adhabu ghafla. Min qabla an yatiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun, bila ninyi hata kuhisi. An taqula, kisha umwona mtu ameishi hii dunia akajisahau, Akaona hapa ndo kwake, akajenga dunia, akasahau akhira. Hapo ndo mtu yasema antakula nafsu, utaona nafsi yasema ya hasrata, ajuta majuto, ala ma faradtu fi jambi llah wa in kuntu la min as-sakhirin, ajuta majuto, ya hasrata, nimeangamia, majuto. Au taqula law anna Allah hadani, hapo mtu atakuwa ni mwenye kusema lau Allah, laiti kama Allah angeniongoza, la kuntu min almuttaqin, leo nilikuwa katika wacha Mungu. Au taqula, au utaona wengine wakisema, au utakuwa wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kusema hina tara aladhab, pale utakapoona adhabu moto wa jahannam kwa macho yako, law anna li karra, leo nipate kurudishwa mimi, fa akuna min almuhsinin, ningekuwa katika wanaofanya wema. Lakini kama alivyosema Ali radhiallahu anhu, ukiona adhabu na akhira ni hisabu wala hakuna amali, ni hisabu wala hakuna amali. Naomba nimalize kwa kisa hii. Mmoja katika wema aliyotangulia aliulizwa na khalifa mmoja katika dola ya Bani Umayya, alimwona katika mji mtukufu wa Makka, akamuuliza, ewe Imamu, kwa nini twapenda dunia na hatupendi kufa? Shida yetu iko wapi? Na sisi zamani masahaba na wale waliokuwa kabla yetu na wazee wetu, dunia haikuwa lolote kwao, bali akhira ndio ilikuwa kila kitu. Lakini nasema zama zetu sisi kuna uzito, hatupendi kusikia mambo ya mauti, na hii dunia tutafanya juu chini tubakie, na tutajenga na tutafanya na kufanya. Akaambiwa, ukitaka kufahamu makosa yako wapi, ni kwamba nyinyi mumejenga dunia yenu mukaharibu akhira yenu. Na kawaida mwanadamu hapendi kutoka sehemu iliyojengeka na pazuri aende mahali alipoharibu. Lakini wale waliokuwa kabla yetu, wema waliotangulia, walikuwa na tabia. Tabia yao ni kwamba walijenga akhira yao, ndio maana walikuwa na hamu kwenda kule. Lakini nyinyi mmefanya opposite, kule mmeharibu kabisa na mukajenga hapa, na nyinyi ndio maana hamutaki kutoka hapa. Na mwanadamu kawaida yake hapendi kutoka mahali pazuri aende pabaya. Nafikiri imefahamika. Akaridhia jawabu, akaridhia jawabu. Ndio maana masahaba walipotanguliza akhira, mauti inapomkujia kafurahi, akasema marhaban bil maut, marhaban. Washindwa kusubiri kwenda akhira, washindwa kusubiri kwenda akhira. Muadh ibn Jabal mauti yamfikia, asema wallahi, dunia hii mimi sijaenjoy kitu, yote nilitanguliza akhira. Dunia hii mimi nimepata khair, mimi nilikuwa nikisikia raha kufunga mchana wakati wa joto, na nilikuwa nikisikia raha kuswali mida ya usiku wa baridi, na nilikuwa napenda mandugu ambayo tumependana kwa ajili ya Allah. Mimi raha dunia nimeona kwa haya mambo matatu, hakuna kitu nimeenjoy. Bilal radhiallahu anhu mauti yamjia, afurahi, asema naenda kumwona Rasulullah, nimemtamani muda mrefu sijamwona. Asema muda mrefu sijamwona. Mmoja katika wema waliotangulia, mauti yamfikia na mtoto wake yuko katika sakarati maut, na mwanawe yuko pale yualia. Akaambia, mwanangu usilie, Mungu hataniingiza motoni. Nimejiandaa kwa hili, wallahi. Unaona hapa hapa nilipokaa nimemaliza Qur'ani mara 5,000, Fatiha, Baqara, Suratul Imran mpaka Suratul Nas, 5000 times nimejiandaa kwa akhira. Kwa hivyo nimejiandaa kwa hili, na hivi ndio ilivyo kwa hakika. Wasia, tujenge akhira yetu na tusiwe ni wale ambao wanaojenga dunia na kusahau akhira. Mwenyezi Mungu asema wal akhiratu khairun wa abqa wa abqa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al minna wala fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.